Siku ya Jumamosi ambapo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama. Mungu ameweza na kukulinda vema na yako inakuendea vema pia. Ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu amemwandaa kwa sababu yetu kwa asubuhi ya leo. Karibia karibia ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi njema, Jumamosi yenye baraka ambayo ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa ukibarikiwa na neno la kila siku. Hata leo hivyo utabarikiwa. Umeamka ukiwa mzima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na ninajua ya kwamba hata hivyo neno la leo litaweza kuwa neno la baraka kwako. Na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ni neno la baraka, ambayo ni neno la kutuinua na hata kutupa matumaini. Naomba ni kwa ajili ya wazo hili tunapo linena na mtazamaji anaponitazama akaweze kupokea baraka zako, na neno hili pia likaweze kuwa baraka kwake zaidi. Inuliwa Bwana, ndiwa ni kwa maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana naomba, amina. Neno letu la siku ni kutoka kitabu cha Isaya, Isaya kifungu cha 54. Nitasoma mstari wa 6 nifike mstari wa 10. Isaya 54, nitasoma mstari wa 6 nifike mstari wa 10. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyo hapa kwa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Lengo letu la leo ni juu ya upendo usiotikisika. Upendo usiotikisika. Jana tulinena juu ya upendo usiotenganishwa, na leo ni upendo usiotikisika. Neno la Bwana lile ambalo tumelisoma kupitia kwa mtumishi wake mtumishi wa Mungu Isaya, Nabii Isaya, alipokuwa akinena juu ya mpango wa Mungu kwa wana wake Israeli, tunaona ya kwamba ananena maneno ya matumaini, maneno ambayo yanaonyesha upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkuu, na upendo usiobadilika, na upendo usio yumbayumba ambao Mungu alikusudia kuupenda taifa la Israeli. Na leo hii, hata hivyo, neno hili limekuja kwako na limekuja kwangu ili tukaweze kulielewa, ili tukaweze kujua ya kwamba kunao upendo ambao Mungu anao kusudi nao kwetu, na Mungu anakusudia hata hivyo kutupenda na kutuonyesha ya kwamba bado anatupenda hata kama hali jinsi zilivyo na hali ilivyo, bado Mungu anatupenda. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupapo, asema Mungu wako. Kama Mungu ama Bwana amekuita katika ile hali ya mwanamke kuachwa, Ama katika ile hali ya mwanamke kuwa amevunjwa moyo, inakuwa ni hali ya kuhuzunika, na unapata hali yake inakuwa ni kama ana matumaini ya kuishi tena, ana matumaini ya kupendeka tena. Na katika hii hali anapata ya kwamba Mungu mwenyewe ananena, anasema kwa mwanadamu, ananena kwetu, ananena kwako, anasema ya kwamba katika ile hali ambayo mtu ama mwanadamu anaishi, anahisi ya kwamba ni kama ameachwa, ni kama ako peke yake, ni kama ako katika hali ya upweke. Kunalo neno la tumaini ya kwamba katika hiyo hali Mungu anasema ya kwamba atajaribu kuacha. Na ndio anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Mungu analeta neno la tumaini, na maneno haya yanaonyesha ule upendo ambao Mungu yeye mwenyewe anapenda watu wake. Upendo ule Mungu ambao anakupenda, upendo usiotikisika kabisa kabisa, na upendo ambao hautaweza kuyumbayumba, ndio huu ambao Mungu anasema ya kwamba hata hivyo, hata kama uliachwa, hata kama unahisi ya kwamba umeachwa, umefilisika, unahisi ya kwamba ni kana kwamba hali yako si mzuri, Mungu anasema ya kwamba nitakuja kwako, kwa maana mimi ni Mungu mwenye rehema, mimi ni Mungu mwenye nguvu, mimi ni Mungu mwenye matumaini kwa watu wote ambao wananitumaini mimi, nitawapa upendo ambao ni wa kweli. Tunaambiwa ya kwamba though we experience trials and tribulation, God will never forsake us because his love remains steadfast when everything else would seem not to work. Mstari wa 10 ambao tumeambiwa kwamba maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana. Upendo wa Mungu usiotikisika. Hata kama tuna experience some trials, hata kama una experience some tribulation, there are some times that we feel as that woman who has been heartbroken. The time that we feel our hearts are broken, the time that you feel your heart has been broken. Now the Lord today speaks unto you that although you can experience that trial, although you can experience that tribulation, God will never forsake you. A message of hope to us, a message of hope. Neno la tumaini kwako mtazamaji, neno la tumaini kwako. Mungu ananena siku ya leo. Hata hivyo, kwa katika hiyo hali, you feel that you are lonely, you feel that you are forsaken by your people, by your friends, but God says, I will never forsake you. This is the promise that God has given us. The love of God remains steadfast when everything else could not work, when everything seems not to work, the love of God remains strong unto us. Mpenzi mtazamaji, elewa na Mungu na jinsi anavyokupenda. We are told not all times that things work according to our plan. Si ati kwa kila wakati mambo yatatendeka kama vile tulivyopanga. The plan of God is different. The plans of God are different. And especially when he says that this is my plan. Wakati mwingine tunao mambo ambayo tunataka yatendeke jinsi tunavyotaka, lakini hata hivyo Mungu labda hataki hivyo. Kuna jambo lile ambalo anataka alifanye kwako. Na ndio sababu hata Yesu pale msalabani alisema kwamba Baba, mapenzi yako yakaweza kutimia. Whenever the time comes, when the love of God that will never be shaken, that is not movable. The love of God is immovable. It cannot be shaken, the love of God. Anasema ya kwamba hata hivyo, ukiwa katika hiyo hali, hata kama unahisi ya kwamba kuna mambo ambayo yatendeke, kuna wakati anaweza kukosa kwa hivyo, but still the love of God remains. He will do according to his will because he loves you. Even if mountains and hills are removed, God's love and peace will remain forever with us. Things may change. Mambo yanaweza kubadilika. Mambo yanaweza kuwa katika hali ambayo wewe mwenyewe utarajii. Lakini hata hivyo, Mungu yeye mwenyewe, mapenzi yake ni gani? Upendo wake uko aje kwako? Hakika ni wa kweli na ni amina.
Hataweza kubadilisha, hataweza kubadilika. Even if things will change, the love of God will never change. Upendo wa Mungu hautabadilika. That is what he says. God's love and peace will remain forever with you if you trust in that God, if you trust in that love of God and say, I know, even if things have changed, God will never ever leave me. Remember, because he promises to come into our every situation, we cannot count on his presence. We can count on his presence and help anywhere and anytime, because his promises will never change. Remember what God has promised you. Kumbuka jinsi Mungu alivyoagana na wewe. Lile agano la Mungu kwako wewe mpendwa halitabadilika. Kwa maana akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Akisema atatenda, hakuna wa kusema la. Akisema atakufikia, hakuna wa kukataa. Yeye Mungu mwenyewe atakufanyia vile anavyotaka. Because he is the God who says no. If he says no, nobody can say yes. He is the God of truth. He is the God of love. His love will never change. People may abandon you. People may leave you. People may forsake you. But God himself will never forsake you. Upendo wake hautabadilika. Upendo wake utakaa milele na milele. Na upendo wake utatimilika, kwa maana ni Mungu aliye wa kweli. Mtumainie huyo Mungu, mpendwa mtazamaji. Usihofu katika hali yeyote. Usihuzunike katika hali yeyote. Muone huyo Mungu aliyemrehemu Nuhu wakati ule, atakurehemu hata wewe. Aliyetenda makuu kwa wengine, atakutendea hata wewe. Kwa maana ndiye Mungu aliye wa kweli. Kwa maana ndiye Mungu anayekujua. Kwa maana ndiye Mungu anayekuelewa. Na hakika ukimtumainia yeye na ukiweka moyo wako wote kwake, hakika utakuja kusema ya kwamba has done. God has done me favor. God has done me what I felt he could do to me. Because his love is immovable. The love of God is immovable. It will never change. His promises are true and amen. Mtumainie Mungu na ujue ya kwamba Mungu atazidi kusimama nawe. Baraka za Bwana ziwe nawe na nguvu zake zikaweze kukutawala wewe. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye na upendo, upendo wako hautabadilika. Ijapokuwa milima itayumbayumba, ijapokuwa milima itasonga, upendo wako hautakuwa hivyo. Watupenda wewe, tumaini letu, kimbilio letu. Bwana uliye wa kweli, Bwana uliye wa hakika, ninakuomba wewe mtakatifu ukaweze kuwa nguzo katika maisha ya mpendwa huyu. Bariki mtazamaji, muonekanie, neema yako ikamtoshe na nguvu zako Bwana zikamtoshe, na akaelewa ya kwamba upendo wako hauwezi kubadilika. Wacha neno hili likaweze kuwa baraka kwa mtazamaji na baraka kwake milele na milele. Inuliwa, imiliwa Bwana, kwa maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Bwana akubariki na kaweze kukuonekania. Asante.
Upendo usiotikisika. Ni kweli kabisa, katika huu ulimwengu kuna mambo tunaweza na huwa tunayapitia pia. Changamoto ni nyingi katika maisha. Tunazipitia. Tunapatana na majaribu ya aina mbalimbali. Wakati ambapo unaona ni kama umefaulu, ni kama yani hilo ambalo ulikuwa unaiona ikiwa ni ngumu mbele yako, unaona ni kama umerudisha nyuma, kuna kuja kingine. Jaribio lingine linakuja likiwa mzito kuliko hata lile lingine ulikuwa tia. Sio kwamba Mungu ameweza na kukuachilia, sio kwamba Mungu ameweza na kukusahau, lakini kwa yoyote Mungu mwenyewe hawezi akatuachilia, na hii hutokana na upendo wake ambao anatupenda nao.
Mungu mwenyewe anatujali sana, maana ni baba yetu, hawezi akatuachilia, na ameweza kuahidi hivyo hata kupitia kwa neno lake mwenyewe. Hawezi akatuachilia wakati wowote ule, ametushikilia. Upendo wake umetushikilia. Tunaweza na kuungua, mili yetu inaweza na kuumia hapa na pale, tunaweza kukosa hiki na kile, mambo yanaweza kuenda kando na yale matarajio ambayo tulikuwa nayo, zile plans ambazo tulikuwa nazo, yakaweza na kuenda vingine. Sio kwamba Mungu ameweza na kutusahau ndio yakaweza na kuenda hivyo, hapana. Maybe Mungu huo wakati ndio ako karibu pamoja nasi kabisa, yani ndio wakati ambao ametukaribia kabisa, maana anakuchunga, anakuangalia lile jaribio, usije ukapotea hapo, usije ukaishia hapo, na anakushikilia ili ukaweze kutoka pale. Ni kwa sababu ya upendo wake utokee ukiwa mshindi. Endelea na kumtumainia, endelea na kusimama imara na umshukuru ni kwa yote, yawe mazuri, yawe yako namna gani, kupitia yoyote Mungu anatupenda. Kwa wale ndugu zetu, dada zetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kuenda kanisani kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki, Mungu awatimizie maombi yenu. Na pia wewe mtazamaji wangu, mahali popote pale utakuwa, Mungu awe pamoja nawe, Mungu pia nawe akubariki. Shalom.